Ni mdogo wangu, hata juzi tumekuwa naye Sinza pale. Kwa hiyo Chid Benz, kwanza wasanii wote tunamkubali. Ni msanii mwenye talent kubwa, na unajua talent, vipaji, tuko gifted from God. Kwa hiyo wanamuziki sisi ni mapreacher kama alivyo akina Mwamposa. Sisi tunahubiri kupitia muziki. Sisi tunaburudisha kupitia muziki. Kwa hiyo sisi ni walimu kupitia muziki. Ushanielewa? Kati ya shetani na Mwenyezi Mungu nani zaidi? Shetani hakuna chochote alichokiumba duniani. Shetani hana makazi ukifa kwamba atakuhifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu ukishafariki dunia ana pepo. Lakini shetani anakurubuni, unatenda dhambi, ukishakata roho, shetani hana muda naye anamfuata yule aliye hai. Kwa sababu hapo alipo yuko gizani, haoni mbele, haoni kushoto, kulia wala nyuma. Kwa anahitaji kutolewa kwenye giza aletwe kwenye mwanga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu matendo yake yote ni ya mwangani. Shetani matendo yake ni ya gizani. Shana, kwa hiyo watu kama hao wako gizani. Kwa hiyo hawezi kutambua. Na ndio maana mjinga hata akifanya kosa haelewi kama kafanya kosa kwa sababu ni mjinga, lakini mwelevu huwa anajua nimefanya kosa na inapelekea anaweza kaomba hata msamaha.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Na pia maisha ni vita, maadui kila mmoja yuko nao. Kuna nguvu za giza za shetani, shetani yuko duniani hapa anamvuruga kila mmoja. Madhabahu za shetani zipo, na ndio maana leo Mtume Mwamposa akatufundisha kuna madhabahu za Mwenyezi Mungu na madhabahu za shetani. Za shetani maana yake za waganga kienyeji pamoja na wachawi. Wachawi waganga wanawafunga watu. Watu wanakuwa, mchawi anaweza akakuloga riziki usipate, ukafukuzwa kazi, ukawa na wakakuloga ukawa mgonjwa na vitu kama hivyo. Shanda. Kwa hiyo kuna madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ndio kama hapa kwa Mtume Mwamposa Rise and Shine, madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi nakimbilia hapa kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo kuombewa pale mbele kwenye madhabahu na Mtume Mwamposa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nimefunguliwa upya. Kwa hiyo lengo la mfungo huu ni kuteketeza, kuangamiza chuki, wivu na roho mbaya na uchawi yote au nguvu za giza za shetani kwenye maisha yangu na familia yangu, ikiwepo Maria, Wile na Karen pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Lakini pia kuna hili natamani kulifahamu. Ibada ya Mwamposa ni ibada ya aina gani kwako, ama jinsi anavyofanya ibada yake na maombi yake kwako ni mtume wa aina gani?
Kwangu mimi yuko tofauti kwa sababu Arise and Shine sio kanisa la kilokole kwamba wewe ni Muislamu ukiingia basi anakushawishi ubaki pale uache Uislamu wako au ungalikana wako au KKT au Roma. Mimi ni Mroma, ni pure, ni Roma, ni Katoliki. Lakini mimi Mtume Mwamposa ambacho navutiwa kwake na kumfuata, kwanza anafundisha, ana maarifa ya kimungu, anafundisha neno linakuingia, yaani anakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Pia amejaliwa spirit ya kutenda miujiza. Shanaelewa. Kwa hiyo kama wewe unampenda Mwenyezi Mungu lazima utakuja kwa ndio maana watu wa dini mbalimbali unawakuta kwenye madhabahu kama hii, tofauti na makanisa mengine kwamba sisi ni walokole. Sisi ni walokole, kwa hapa haiko hivyo. Ndio maana Mtume Boniface Mwamposa ana watu wengi, ana watu wengi, na watu wengi wanapona, wanafanikiwa, na watu wanainuka, wanainuliwa, vitu kama hivyo ya.
Sawa sawa. Kwenye hili kanisa la Boniface Mwamposa, kwa mtume wetu huyu ambaye ametoka kuabudu kanisani kwake, ni unahisi ni msanii gani ambaye tunaweza tukamweka hapa akapata nafasi ya kufunguliwa na kupokea uponyaji kama vile ambavyo wewe umeshapokea tayari?
Wako wengi. Kwanza ni Chid Benz, ni mdogo wangu, hata juzi tumekuwa naye Sinza pale. Kwa hiyo Chid Benz kwanza wasanii wote tunamkubali. Ni msanii mwenye talent kubwa, na unajua talent, vipaji, tuko gifted from God. Kwa hiyo wanamuziki sisi ni mapreacher kama alivyo akina Mwamposa. Sisi tunahubiri kupitia muziki. Sisi tunaburudisha kupitia muziki. Kwa hiyo sisi ni walimu kupitia muziki. Ushanielewa? So kwa kipaji cha Chid Benz kuteketea kwa sababu ya madawa kulevya haitupendezi wala hatufurahii sisi wasanii wote. Kwa hiyo alishawahi kuchukuliwa akapelekwa Soba Bagamoyo, lakini ikashindikana. Lakini kwa hali aliyopo hata juzi nimekutana naye, kanionyesha ana mangeo ya visu mwili mzima na bado chini ya mguu wa kushoto ana jeraha kubwa sana ambalo bado halijapona. Kwa hiyo ambush kama hizo zinatokea muda wote. Lakini ukimuuliza hili jeraha kwenye mguu ni la nini, yeye alichonijibu aliniambia mwanamke wangu kanimwagia maji ya moto. Jeraha la maji ya moto halifanani na jeraha la ajali au la kukatwa.
Jeraha la maji ya moto unaungua na unababuka, lakini kidonda cha kile ni kidonda, ni mtu ambaye kapata ajali labda ya bodaboda au kipigo, na hivyo visu, shanaelewa. Akivua shati lake au t-shirt unaona visu karibu 7, na anawasimulia watu wote wanaokutana nao. So kwa hiyo Chid Benz namwombea kwa Mwenyezi Mungu, na pia anatakiwa aende aje sehemu kama hizi kwa ajili ya maombezi. Kuna wengi
Nitajie wengine, nitajie tu.
kisanaa kiukweli ni doa kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea, tunahitaji kukaa nao karibu, shana kuzungumza nao na tusiwakatie tamaa. Tukiwakatia tamaa maana yake wamekwisha. Alafu swala jambo baya sana kwa madawa kulevya, Chid Benz alishai kuacha.
Okay.
Langa mnakumbuka alishai kuacha.
Okay, yes.
Maktubi Simba, labda wewe ulikuwa mdogo, ilikuwa kundi la wateule, alishai kuacha akawa mpaka producer. Langa aliacha mpaka akagewa kitengo Muhimbili kama balozi kuwaelekeza vijana waache madawa kulevya. Kosa la madawa kulevya ukiacha ukija kurudia, unajua hiyo unarudia mazima mpaka kaburi. Kwa sababu hapo alipo yuko gizani, haoni mbele, haoni kushoto, kulia wala nyuma. Kwa anahitaji kutolewa kwenye giza aletwe kwenye mwanga, na ndio maana Mwenyezi Mungu matendo yake yote ni ya mwangani, shetani matendo yake ni ya gizani. Shana, kwa hiyo watu kama hao wako gizani, kwa hiyo hawezi kutambua, na ndio maana mjinga hata akifanya kosa haelewi kama kafanya kosa kwa sababu ni mjinga, lakini mwelevu huwa anajua nimefanya kosa na inapelekea anaweza kaomba hata msamaha.
Sawa sawa. Natamani pia tulifahamu hili kupitia hizi ibada ambazo unafanya na mfungo ambao unaofunga. Hii imemfanya Dudubaya kuokoka kabisa kuto kurudi kwenye industry ya muziki.
Ano, mziki ni kipaji nilichogewa na Mwenyezi Mungu. Siwezi kuacha mziki, lakini siwezi kuimba mziki wa kuhatarisha amani ndani ya Tanzania au kwa jamii. Siwezi kuimba mziki wa kushawishi au mziki wa kumsifu shetani. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi nitaendelea na mziki. Mziki una engo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusimama na Mwenyezi Mungu. Kama nyimbo zangu zote, Mwanangu una Nidhamu, ni nyimbo ambayo naambia vijana wawe na nidhamu kwa watu wakubwa. Inamtukuza Mwenyezi Mungu, amri kumi za Mungu na kupenda tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwenye mziki bado nipo.
Lakini muziki wa kidunia, sio kwamba umeingia kwenye muziki ya kimungu, injili, gospel na nini.
Sijawahi kutoa album na album tano ikakosekana nyimbo ya kumsifu Mwenyezi Mungu. So mimi amri kumi za Mungu ni nyimbo amri kumi za Mungu. Maana yake nilikuwa naziongelea amri kumi za Mungu nikimsifu Mwenyezi Mungu tuzitii. Ukija nyimbo kama Inuka nimefanya na TID. Inuka naambia kati ya shetani na Mwenyezi Mungu nani zaidi? Shetani hakuna chochote alichokiumba duniani. Shetani hana makazi ukifa kwamba atakuhifadhi. Lakini Mwenyezi Mungu ukishafariki dunia ana pepo. Lakini shetani anakurubuni, unatenda dhambi, ukishakata roho, shetani hana muda naye anamfuata yule aliye hai. Lakini mwisho wa siku wewe sasa roho yako inaenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Je, ulitenda mazuri mangapi na mabaya mangapi? Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo nyimbo kama Inuka. Kwa hiyo mimi daima huwa namsifu Mwenyezi Mungu na nampenda. Ndio maana simuhitaji Mungu, huwa namuita Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Nadhani sio mara yako ya kwanza kuombewa na Mwamposa. Hii ni mara ya pili unaombewa na Mwamposa. Labda unatumiaje maombi haya ambayo Mwamposa anakuwekea mkono, anaacha na kuombea? Unatumiaje maombi ambayo Mwamposa anakuombea?
Mimi Mwamposa hajawahi kuniita. Shanaelewa, ni mimi ambaye nilimtafuta. Na wewe mliona kama vyombo vya habari ni mara mbili tu ananiombea kwa sababu nikija hapa. Lakini mimi naenda ofisini kwake, kama na shida yoyote naombea ofisini kwake. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda ofisini, baada ya hapo nikaja kwenye ibada. Kwa hiyo sio mara mbili tu kaniombea. Kwa hiyo maombi kama haya mimi namwamini mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema muombeane nyie kwa nyinyi. Ushanielewa? Nyinyi kwa nyinyi. Tatizo la watu wengi wanaamini kwamba kuombewa ni lazima tu viongozi wa dini ndio wana wajibu wa kutuombea sisi. Lakini na sisi waumini tuna wajibu wa kuombea viongozi wa dini. Mimi hata nikikutana nikaambiwa kuna shehe anasoma dua, anasoma dua na zinatenda kama ambavyo Mwamposa anaombea na majibu yanaonekana. Kwa hiyo shehe mimi naenda, haijalishi kwamba yeye ni Muislamu. Ushanielewa vizuri? Mimi nahitaji maombi, kama Mwenyezi Mungu anamsikiliza yule mtu na anatimiza kupitia yeye, mimi naenda. Kwa hiyo maombezi kama ya Mtume Mwamposa naamini yanatenda, na huwa nikikanyaga kwenye madhabahu kama hii najiona kabisa kwamba nina furaha.
Amani na upendo kama ambavyo nimetoka hapa, nina upendo, amani na furaha. Kwa hiyo hapa nguvu ya shetani haiwezi kunigusa kabisa kwa namna yote.
Umeshanunua mafuta tayari Mwamposa. Hebu watazamaji waone kidogo. Jamani, Konki Master tayari ameshanunua mafuta ya mtumishi wa Mungu Mwamposa, anakwenda kutumia kama hivyo kwa ajili ya uponyaji wa harakati zake na maisha yake pamoja na familia yake. Mafuta ndio hayo, au sio?
Yeah. Mimi sitembei na ilizi, mimi natembea na mafuta ya upako. Popote tukua kwenye jukwaa wasanii tuko 30, mimi nasepa na kijiji kwa sababu nina upako, nina mafuta ya upako. Wewe tembea na ilizi yako kutoka kwenye madhabahu ya giza, mimi natembea na mafuta ya upako kutoka kwenye madhabahu ya mwangani chini ya Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Arise.
And shine, we live your life.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.